Mtazamaji wa TimesMajira TV, tamasha la 18 la Sauti za Busara litakalofanyika tarehe 12 na 13 Februari 2021 huko Zanzibar lina lengo la kukuza ufahamu, mazungumzo na hatua za mabadiliko juu ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tayari inafikia kiwango cha dharura kote ulimwenguni. Sasa akizungumza na waandishi wa habari leo, mkurugenzi wa tamasha hilo Yusuf Mohamed amesema kuwa shughuli zitaangazia umuhimu wa kuchakata na miradi ya elimu juu ya hatari za matumizi ya plastic, uchafuzi wa bahari na ukataji miti. Twende tukamsikilize zaidi, lakini pia kuna wadau ambao wamefika hapa siku ya leo na msanii akiwemo Dulla Makabila wanazungumzia kuhusiana na tamasha hili la 18 la Sauti za Busara. Mtazamaji, natumai umesikia mengi sana kuhusiana na tamasha hili la 18 la Sauti za Busara, na kikubwa hapo ni kwamba wamesema kwamba tangu mwaka 2004 wakati tamasha linafungua milango yake kwa mara ya kwanza, lengo lilikuwa ni kuonyesha muziki wenye utambulisho wa kiutamaduni ambao hupigwa 100% mubashara, ambapo wameonyesha mara kwa mara kuwa kuna soko na mahitaji ya sauti mpya za kusisimua za asili ambazo ni za kienyeji na za kipekee. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Malton na nyuma ya kamera ni Prosper Tayuga.
Tunashukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri kwenye tamasha letu. Litakuwa msimu la 18 la Sauti za Busara, itafanyika Ngome Kongwe, Zanzibar, tarehe 12 na 13 Februari. Mji Mkongwe patakuwa hapo Toshi. Tutakuwa na vikundi 14, vikundi 7 wanawakilisha Tanzania, vikundi 7 watakuwa wanawakilisha Afrika Kaskazini, Afrika Kusini, Afrika Magharibi na Afrika Mashariki. Bila shaka wageni wengi watakuwepo kutoka nchi nyingi za dunia, lakini hii tamasha letu sio kwa watalii tu. Bila shaka Watanzania mnakaribishwa sana, ndio maana tunasema kiingilio kwa Watanzania kwa siku moja ni shilingi za Kitanzania 6,000 tu au 10,000 kwa tamasha nzima mwanzo mwisho. Mwaka huu tuna campaign muhimu sana. Theme ya campaign ni mazingira yetu, maisha yetu. Kuelimisha jamii kuhusu umuhimu ya recycling, matumizi ya plastic, changamoto za uchafuzi ya bahari na kadhalika.
Kama mnavyojua, siku zinaendelea kukaribia katika viunga vyetu vile vya kujidai Zanzibar, pale pale Mji Mkongwe, tamasha litafanyika tena, lakini mwaka huu litafanyika kwa siku mbili, tarehe 12 na 13. Lakini kama mnavyojua, kulingana na mazingira ya dunia kwa sasa, kwa hiyo hizi siku mbili zitakutanisha vikundi kutoka sehemu mbalimbali duniani, kukiwa na maanisha kwamba vikundi vya nje ya Tanzania vikiwa 7 na vikundi vya ndani Tanzania vikiwa 7. Sasa lengo letu ni lile lile, kuendelea kutangaza muziki wa East Africa na Afrika kwa ujumla, lakini vile vile kuonyesha vipaji vipya, vipaji vinavyokuja na wasanii wapya, ili watu wapate kusikia muziki mpya au sauti mpya kila mwaka wa Sauti za Busara. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutakuwa na wasanii mbalimbali kama nilivyoelezea hapo awali, kama Jürgen Blacklock kutoka Afrika Kusini, Morena Leraba kutoka Lesotho, Barnaba Classic Tanzania, Dulla Makabila huyu hapa pembeni yangu kutoka hapa hapa nyumbani, Jam kutoka Algeria, Sika Kuko kutoka Ghana, Dauda Jobate kutoka Gambia, Siti Muharram hichi kitukuu cha Siti Binti Saad kutoka Zanzibar, Sandra Nankoma Uganda, Stone Town Rockers Zanzibar, Rich Lumambo Tanzania, Dogo Fara, Reunion na wengineo ambao inaweza kawa surprise. Sasa kama kawaida yetu sisi, kipaumbele chetu kuhakikisha Watanzania au watu kutoka Afrika Mashariki wanapata nafasi ya kuja kuangalia tamasha. Kwa kama alivyozungumza na mkurugenzi hapa, tamasha kwa siku zote mbili kwa Watanzania kuingia Ngome Kongwe itakuwa ni shilingi 10,000 au 6,000 kwa siku moja. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe uwezekano wako, lakini tunapendelea usikose siku mbili kwa sababu dunia nzima imesimama, lakini Zanzibar patakuwa patachimbika, wanasema vijana. Kwa hiyo itakuwa kama kawaida ni alive and kicking. Hili neno limekaa kizungu kidogo, lakini kwa lugha zetu hii ya Kiswahili tunaweza kusema tuhai na twatweta. Hata hivyo, changamoto zinaendelea duniani. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, zile hatua madhubuti na stahiki za kuangalia usalama wa watu katika swala la kiafya, hasa katika dunia, katika huu muda huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo kutakuwa na sehemu ya ukaguzi wa watu kuangalia zile, unaweza kusema temperature check, na kufanyia sehemu za kunawa, sanitizer na kitu kama hicho, kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa anaingia ndani asiwe na wasiwasi na afya yake au yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo. Kama kutatokea na mtu anataka kuvaa maski, hakuna mtu atakayezuiliwa, yeye mwenyewe tu, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kila kitu kiende vizuri. Kwa hiyo katika tamasha hili alielezea mkurugenzi wangu hapa, kutakuwa na kampeni yetu ni ya kuhusu mazingira. Kwa hiyo mazingira yetu, maisha yetu. Tunajua sisi tuna katika dunia sasa kuna matatizo mengi sana kwenye masuala ya kimazingira, kama ukataji wa miti ovyo, matumizi ya plastiki ambazo nyingi zao zinaenda kuishia kwenye kutupwa baharini na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu tumelisimamia hilo katika usuala wa mazingira moja kwa moja, lakini katika hali ya kawaida ni kawaida tu. Mfano watu wakikata miti ovyo, tutakosa hata hiyo mti wa kutengenezea ngoma, mti wa kutengenezea gitaa na vitu vingi vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona tupaze sauti katika mazingira hayo ambayo tuisaidie jamii katika kulinda mazingira katika kizazi hiki na kinachofuata.
Mimi sio mwongeaji sana jamani, mimi ni mfanyaji vitendo siku zote. Ndugu zangu mnanijuaga mno geni na mimi. Kwa tukutane pale, tuje tupige goma letu jipya. Au wanangu nimegaili. Nimegaili. Kwanza nimegaili.
Mtazamaji, natumai umesikia mengi sana kuhusiana na tamasha hili la 18 la Sauti za Busara, na kikubwa hapo ni kwamba wamesema kwamba tangu mwaka 2004 wakati tamasha linafungua milango yake kwa mara ya kwanza, lengo lilikuwa ni kuonyesha muziki wenye utambulisho wa kiutamaduni ambao hupigwa 100% mubashara, ambapo wameonyesha mara kwa mara kuwa kuna soko na mahitaji ya sauti mpya za kusisimua za asili ambazo ni za kienyeji na za kipekee. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Malton na nyuma ya kamera ni Prosper Utayuga.